Viongozi wa ngazi ya juu katika kaunti ya Lamu waliwatembelea wagonjwa hospitali ya Mpeketoni. Wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Issa Timamy, kama zawadi ya Krismasi walilipa ada za matibabu ya wagonjwa wote waliokuwa wamelazwa hospitalini humo.
Mimi nimewaomba waziri wa health pamoja na timu yake, wale wagonjwa wote leo wanakuwa discharged hapa Mpeketoni Hospital wasilipishwe, ili na sisi iwe tumewachangia katika Christmas yao.
Hata hivyo, madai ya kuwa uhaba wa vifaa na uchache wa wahudumu wa afya katika hospitali hii umechangia vifo vya watoto na kina mama wakati wa kujifungua yalipingwa na viongozi hao. Aidha, viongozi hao walikana kuwa idadi ya vifo vya watoto na kina mama katika hospitali hiyo imeongezeka.
Mambo hayo ambayo yalikuwa yakisemekana kwamba hospitali yetu ina record vifo vya hali ya juu sio ya ukweli. Tunakanusha ripoti hiyo kwa sababu tuko na ripoti ya daktari ambaye ameweza kutoa statistics ama data ambazo ziko hata zimesema kwamba it has been relayed to the Ministry of Health.
Vile vile walitaja mila na tamaduni za wakazi kuchangia vifo hivyo japo si ya juu. Huku mkurugenzi wa afya wa kaunti ya Lamu Mohamed Kombo akieleza kuwa idadi ya kina mama walioaga dunia wakati wa kujifungua imepungua kutokana na jitihada za serikali kuboresha huduma za kujifungua kwa kina mama. Aidha, aliweka bayana takwimu kamili ya vifo vya kina mama na watoto katika hospitali ya Mpeketoni.
Kina mama 1046 wamezaa katika hospitali ya Mpeketoni katika huu mwaka mmoja kutokea Januari mpaka hivi Novemba. Katika hao kina mama 1046, wale kina mama ambao walifariki katika mazazi wakati wa kuzaa ni kina mama wanne. We lost 4 mothers out of 146. Watoto ambao walifariki wakati wa mazazi ni watoto 14 katika mwaka mzima. Watoto 14 kati ya wale 1046 ambao walizaa hapa.
Kadhalika, viongozi walitaja kuwa kuna baadhi ya wanasiasa wanaotumia hali ya hospitali hii kudhalilisha juhudi ya serikali ya kaunti ya Lamu kuwapa wakazi huduma bora za afya.
Hii hospitali imekuwa ni kiegezo cha kufanyia siasa katika Lamu, na kama jamii ya watu wa Mpeketoni, mimi ningeomba kitu kimoja. Siasa itafika wakati wake. Kwa sasa tuangalie maendeleo, kwa sasa tujali watu wetu, kwa sababu wakati tunapo politicize kitu ambayo inahusiana na afya, nafikiri hata kwa Mwenyezi Mungu hakuna haki. Mimi ningependa kuomba viongozi wenzangu, viti vya siasa tunavitaka kweli, lakini tupeeni nafasi serikali ambayo imekalia saa hii iweze kufanya kazi yake.
Aidha, Gavana Timamy aliwahimiza wapinzani wa serikali yake kumuunga mkono katika juhudi za kuboresha huduma kwa wakazi wa eneo hili la Mpeketoni ambalo limekumbwa na msukosuko si haba.
Pia unaharibia jina wale wahudumu wanaofanya kazi katika hospitali hii. Nimeona tuna maafisa very competent, wale manurses wetu very competent. Leo umeona ni siku ya Christmas, lakini the hospital iko fully operational. Sasa ikiwa wewe utakaa utoe sifa mbaya ambazo si za kweli, ingekuwa jambo lile ni kweli, pengine tungesema hiyo ni sawa na tuchukue hatua kuzuia vile vifo ambazo vimedaiwa.
Eunice Omolo, QTV.